Mambo mbalimbali, habari za kitaifa, kimataifa, pamoja na michezo na burudani. Kituo cha walemavu wa ngozi cha Buhangija kilichopo manispaa ya Shinyanga mkoani humo kinakabiliwa na idadi kubwa ya watoto wenye ulemavu wa ngozi kutokana na wazazi wengi kuwatelekeza kituoni hapo. Akizungumza katika hafla ya kukabidhi kadi za bima ya afya kwa watoto hao, afisa ya elimu ya msingi manispaa ya Shinyanga amesema hali hiyo imesababisha mzigo mkubwa wa kuwalea, huku watoto wengine kutowakumbuka kabisa wazazi wao. Grayson Kakuru ana taarifa kamili kutoka mkoani Shinyanga.
Kituo cha kulea watoto wenye ulemavu wa ngozi albino cha Buhangija kilichopo katika manispaa ya Shinyanga ni kituo kilichokuwa ni kimbilio kwa watoto wenye ulemavu huo kwa zaidi ya miaka 7 ambao walikuwa wakiishi kwa hofu ya kuuawa au kufanyiwa ukatili, hasa watoto walikuwa wakiishi katika maeneo ya vijijini hapa mkoani Shinyanga. Lakini licha ya kituo hicho kuwa faraja kwa watoto hao, lakini changamoto mbalimbali zilikuwa zikikabili kituo hicho, kubwa ikiwa ni huduma za matibabu ya afya ya ngozi zao. Changamoto hiyo ikamsukuma mbunge wa viti maalum Amina Mollel kufika kituoni hapo, na kilichomleta ni kukabidhi kadi za bima ya afya kwa walemavu hao zaidi ya 200 ambao kwake yeye anataka wawe na afya bora wakati wote.
Kwa hiyo na mimi kwa sababu watoto hawa ndio tunawategemea kwamba kuwa ni taifa la kesho, nikaona ni vyema nije hapa ili niweze kuwalipia angalau bima basi wanaposoma, lakini pia wanapopata maradhi basi kusiwe kuna usumbufu wa kuhangaika kwamba ni nani atawalipia ada. Kwa hiyo katika watoto hao wote nikaona basi ni vyema na mimi kwa kile ninachokipata angalau basi nianze kuja kuwakatia bima ya afya CHF.
Na hata watoto hao wanatambua umuhimu wa bima ya afya.
Zamani tulikuwa hatuna bima hapo, mtu anapougua ni mpaka kuhangaika, lakini kwa sasa hivi unapopata magonjwa aina yote, ugonjwa aina yote, unapoenda hospitali hakuna kuhangaika, ni kuenda tunakutibiwa kwa sababu unakuwa na bima.
Lakini kuna changamoto ya kutelekezwa watoto inayokikabili kituo hicho.
Tuna idadi ya watoto ambao tangu wazazi walipowaleta mwaka 2009 na 2010 mpaka leo hawajawahi kurudi kuja kuwachukua watoto hawa au kuwasalimia, na wengine hata hawajui sura za wazazi wao zinafananaje. Walikuja tu wakawaacha pale getini, wakaingia, basi wazazi wao wakaondoka na hawajawahi kurudi.
Licha ya msaada huo, mbunge huyo alipata fursa ya kuwapa vitu mbalimbali vya kuwafariji katika maisha yao ya kila siku, huku akiwakumbusha wazazi kutowadharau watoto hao.
Wazazi waone ni jukumu lao la kuwaonyesha upendo wa hali ya juu watoto hawa wenye ulemavu, na isione ni tabu kwamba amekuja amemdampu hapa huyo mtoto, yeye ameondoka, bado ni jukumu lake.
Kutoka hapa mjini Shinyanga, mimi ni Grayson Kakuru wa TBC.
Na kutoka Shinyanga tuelekee Simiyu ambapo uhaba wa vifaa tiba katika hospitali teule ya mkoa Simiyu bado ni changamoto.